Mshukuru Mungu kwamba amekuumba. Na mshukuru Mungu kwa sababu amekuumba. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekupa uhai. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayejua kuamka kwako na kuinuka kwako. Ukisoma Zaburi ya 144 utaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kuamka kwako na kuinuka kwako, na anafahamu njia zako. Popote unapokanyaga, yeye anakuona na yeye yupo. Kumbe tumshukuru katika yote. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika magumu mshukuru Mungu. Katika mazuri na mepesi mshukuru Mungu. Na hakuna namna, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani fadhili zake zipo hata kama sisi tutakuwa tumekufa, fadhili zake ni za milele. Maana yake ni kusema Mwenyezi Mungu hachoki kukuwezesha, au Mwenyezi Mungu hachoki kukupambania. Mwenyezi Mungu hachoki kukupigania wewe. Kwa hiyo katika maisha yetu zaidi ya yote tumekumbushwa na tunakumbushwa kuwashukuru ndugu zetu. Tunahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu katika nyakati zote, ngumu na nyepesi, katika sintofahamu na katika mafanikio. Mafanikio yetu yaendelee kuwa ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na maanguko yetu yaweze kuwa ni ishara ya kujifunza na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuonesha njia ambazo ni sahihi. Mwenyezi Mungu akubariki katika maisha yako yote na familia yako yote. Awategemeze wote wanaokuzunguka na zaidi ya yote akupatie zawadi nono kuliko zote. Hiyo ni zawadi ya udumifu katika maisha, yani zawadi ya maisha, na kuendelea kuyalinda hayo maisha. Katika maisha hakuna zawadi kubwa kuliko maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tuendelee kumshukuru kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya afya, kwa zawadi ya familia zetu, kwa zawadi ya ndugu zetu, kwa zawadi ya marafiki zetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ndugu, jamaa na marafiki wote wanaotuzunguka katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu akutegemeze katika kazi zako. Mwenyezi Mungu akulinde katika njia zako. Yeye anajua kuamka kwako na kulala kwako, na anayafahamu mawazo yako tokea mbali. Ndivyo neno la Mwenyezi Mungu linavyotuambia kwamba ameyafahamu mawazo yako, anayafahamu mawazo yako tokea mbali. Mwenyezi Mungu ametufahamu sisi hata kabla hajatuumba. Ametufahamu sisi kabla hajatuumba. Utasema jana, sababu wazo la Mungu ni la milele siku zote. Wazo la Mungu siku zote ni la milele. Wazo la Mungu siku zote linadumu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe channel yetu ili uweze kupata mafundisho mengi na neno linalofariji katika maisha yetu, neno linalojenga, neno linalohamasisha, ili siku zote tuweze kupambania katika mafanikio, Lakini tukiwa tumefanya kazi, tufanye kazi kwa bidii, tujitabishe, tujiongezee elimu, tusome kwa bidii na tujifunze kusikiliza zaidi. Tumshukuru Mungu katika jambo au mambo yote. Tumshukuru Mungu. Amka asubuhi, mshukuru Mungu. Kabla ya kulala, mshukuru Mungu. Utembeapo, mshukuru Mungu. Na zaidi ya yote, uwaombee wana familia yako na kuwakumbusha wamshukuru Mungu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.